Nafasi. Giving, it's a divine principle. Kwa sababu giving gives you network. Hello? Kabla hujanipiga mawe, labda tusome andiko, kwa sababu unaweza ukaanza kuona hilo na lenyewe nimelitoa tu mtaani. Kitabu cha kwenye Mithali sura ile ya 19, hebu nisomee mstari wa 6 pale.
Watu wengi watamsihi mkuu ili awafadhili, na kila mtu ni rafiki yake atoaye tunu.
Kwa Biblia ya Kiingereza anasema men entreat the favor of nobility and every man is a friend to one who gives gift. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tuko na Biblia, tuliasana kwamba tutembee na Biblia, si ndio? Ili iwe rahisi kwetu kuweza kufollow up. Sawa sawa, eh? Last Sunday kuna kwenye ile debate au kwenye ile discussion iliyokuwa inaendelea mwanzo, kuna message ikazungumzwa pale, wakasema kwamba mara nyingine kuna watu wanapata favor kwa sababu ya vile wanavyovifanya. Nakumbuka mwalimu akatoa mfano pale, akazungumza akasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye huwa yuko karibu sana na bosi na huwa hafanyi kazi sana, lakini huwa anamlinda sana bosi, yaani anahakikisha anamuimarisha bosi mara kwa mara. And I wanted us to see kwamba what is happening hapo is not a magic. Actually ni trick ambayo it's a divine thing. Ni divine principle. The only thing ni kwamba sisi watu wa kingdom hatuifanyi hiyo katika manipulative way. Sawa sawa, eh? Hatuifanyi hiyo tukiwa na nia ovu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anazungumza hapa mwandishi wa Mithali anasema kwamba and every man is a friend to one who gives gifts. Hello? Kwamba na kila mtu ni rafiki wa yule ambaye anatoa zawadi. So this is also one of the principle ya kimungu kabisa ambayo mimi na wewe inatakiwa iwe our second nature. Kuna sehemu kwenye Biblia Yesu alizungumza akasema wapeni watu vitu. Mnakumbuka? Mnakumbuka, eh? Unaweza ukafikiri kwamba sasa Yesu alikuwa na no, aliiweka tu wazi kwamba hivyo hivyo wapeni watu vitu. Akaishia hapo hapo, akamwachia Pastor Dennis aje aendelee kukuja kukuambia kwamba it is a divine principle kwamba when you give actually inakufungulia njia, inakufungulia na inakupa watu. Ndio maana nikasema kwamba it gives you network. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna nilizungumza the other Sunday nikasema kuna ule ubabe wetu wa Kristo na walokole wa kujifanya kwamba tunamtegemea Mungu na kwa hiyo hatumuhitaji mwanadamu. Unakumbuka hiyo?
Ndio.
Sasa leo naomba ni break hii news kwako. Biblia inasema hivi, yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Halo? Iache ingie hiyo ndani kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Hebu igeuze hivi afu iangalie vizuri. Kaa nje ya hiyo statement hivi afu iangalie vizuri. Kwamba kumbe kuna yanayowezekana kwa mwanadamu ambayo Mungu hana time nayo. Alafu Mungu ana time na yale tu yasiyowezekana kwa mwanadamu. So kama sijifanyii marafiki, leo sitasoma ule mstari wajifanyie marafiki kwa pesa ya uzalimu, japokuwa hapo ilikuwa inaingia, lakini kwa leo naomba niache kwa sababu kuna watu wana usongo na mimi kweli kweli. Sasa mniache kwanza. Mniache, msinitoe kwenye reli. Kama hauwezi kuwa na watu around you, kama hauwezi kuwa na watu around you ambao utaita siku moja wakaitika, it means kuna issues ambazo zitakuwa unsolved in your life, na utaomba, utafunga mpaka utakonda, utapata vidonda vya tumbo, utatupa kazi ya kukuombea tena. Simply kwa sababu the solution you are looking for, it is not kwa Mungu. Haiko na Mungu. Halo? Nasema hivi, solution ambayo unatafuta haiko na Mungu. Kwa sababu Mungu alishaiachana na hiyo, ameidelegate kwa mwanadamu. Akaiacha kwa mwanadamu. Alafu wewe pambana na mwanadamu kwanza, alafu yatakayoshindikana kwa mwanadamu sasa hayo yanawezekana kwa Mungu. Tunaelewana jamani? Tunaelewana, eh?
Kwa hiyo ile mnasema kwamba sisi Bwana yuko upande wetu. Nakwambia hivi, Bwana akiwa upande wako anakupa watu wawe pamoja na wewe. Lakini Mungu haendi kukamata. Mungu sio mtekaji. Halo?
Hello?
Kwa watu wanene wanene kidogo nasikia nyie mko salama kwenye swala la utekaji, la kutekwa. Lakini Mungu sio mtekaji kwamba atakuja atawateka watu wakuletee ili wakuhudumie. Hapana, ameweka principle ambayo ukiishi ile principle, eventually Mungu atawavuta watu kwako. Na Mungu akiwavuta watu kwako, yasiyowezekana kwa hao aliowavuta kwako yatawezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea vitu kidogo vyenyewe. Success katika maisha ya mwanadamu unfortunately haina definition ya kipendwa na definition ambayo sio ya kipendwa. Success is success. Yaani kwa lugha rahisi hivi, kufanikiwa kwenye huu ulimwengu hakuna definition kwamba sasa walokole labda wao wanafanikiwa kwa hivi, watu wengine wanafanikiwa kwa hivi. Hapana. Pamoja na kwamba yes, there are njia zingine watu wanafanya, but I want to tell you this. Sitaki sana niseme kwenye vitu ambavyo sivijui. Nataka niseme kwenye vitu unavyovijua kwamba everything that you see outside there, kila unachokiona nje pale kinatembea kwenye principles alizoziweka Mungu, kwenye guide, kinatembea kwenye zile guidance ambazo ameweka Mungu. Kwa hiyo wale ambao unafikiri kwamba hawaamini unachokijua wewe au hawamwamini Mungu wako, lakini wanaweza wakawa wamekutana kwa namna moja ama nyingine na principle, and then wakaivaa ile principle ya kimungu na ikawazalia matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tunatakiwa kufahamu hili jambo kwamba giving, yani sio giving tu ya kuleta sadaka peke yake, bali maisha yako yawe ni sadaka. Labda niiweke namna hiyo kwamba maisha yako yawe ni sadaka. So every time in your life unaishi maisha ya kujitoa na maisha ya kutoa, kwa sababu ni mfumo wa kimungu. The other Sunday nilitafsiri vizuri kwamba ulimwengu unategemea hiyo process, kwamba lazima awepo anayetoa ili mwingine apokee aweze kutoa. Sawa sawa, eh?
Amen.
Tunaenda pamoja?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo giving ni njia mojawapo tu ya kutengeneza network. Sasa the other time tulianza kuzungumza mambo ya takrima, yakaonekana sio kuna mambo ya takrima na nini. Mimi sitaki kwenda kwenye hizo. Nataka uifahamu tu kama principle ya kimungu na uiapply kama principle ya kimungu. Ninapozungumza hivi sio kwamba utoke hapa uanze kutembea na ile notes yako, asa nimeshafanya nini hapa nafanya hiki. No, I just want it to come kutokea ndani, kwa sababu that's who you are. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo nimekuja kukukumbusha kwamba hivyo ndivyo wewe ulivyo.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndivyo wewe ulivyo.
Amen.
Kwa hiyo living that life, hayo maisha ya kujitoa na kutoa yanakutengenezea wewe network.
Amen.
Kama unaandika, hebu andika nyingine, kitu kingine hichi kwamba utoaji. Sasa hii lugha naomba nitumie hii kwa sababu ndio lugha iliyoko karibu, sikumbuki nyingine. Utoaji ni funguo ya mazidisho. Hello? Utoaji ni funguo ya mazidisho. Sasa kabla hujarusha mawe, kwa sababu hiyo lugha nimetumiwa na watu wengine wengi sana, naomba unisikilize ili tuweze kwenda sawa. Kitabu cha Wakorinto sura ile ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9, tusome mstari wa 6 mpaka wa 11.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, Mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Amen. Tunafuatana pamoja eh? Asante. Naomba wakati huo utafungua Methali 11 utakaa pale. Kwenye hii Wakorinto wa pili sura ya 9 kwenye mstari wa 6 anasema kwamba apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Amezungumza vitu viwili vikubwa sana hapo, kwamba apandaye haba atavuna haba, kwa sababu it is not a motivational thing ili mtu uweze kuongeza kile unafanya. Naomba unisikilize vizuri. By saying apandaye haba haimaanishi kwamba it's a way of motivating us. Rather, hii ni principle ambayo Mungu ameiweka kwenye universe. Mnaolima mnafahamu kwamba ukipanda punje moja ya muhindi hauvunagi moja ya muhindi, si ndio? Ukipanda punje moja ya muhindi eventually huwa zinakuja hundreds of them, kwa sababu it is a principle. Kwa hiyo alichokuwa anajaribu kukifanya, alikuwa anajaribu kuwaonyesha the way universe works, namna ulimwengu ulivyokuwa designed kufanya. Ni kwamba kama unapanda kidogo, expect kuvuna kidogo. Lakini kitu kingine akazungumza, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Halo? Kumbe kuna possibility ya kupanda pasipo ukarimu. Na hii ndio ile fundisho letu labda la toa ili ubarikiwe. Lile fundisho nimekuwa napata ugumu jinsi ya kulifanya kwa sababu ninaona kama linamtengeneza Mkristo ambaye anafanya kitu tu kwa sababu ya mavutio aliyovutiwa nayo, lakini ndani yake hakijazaliwa kitu. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Rather kutoa kwa ukarimu, manake huyu mtu ana certain understanding. Ndugu zangu, kama tunatoa kwa sababu mchungaji anapiga kelele watu watoe, it's not helping us anything, kwa sababu haijatufanya sisi kuwa vile ambavyo tunatakiwa tuwe. Na ndio maana giving ninayozungumza asubuhi ya leo sio ya kanisani peke yake. Hello? Ninazungumza mazingira ya maisha ya kawaida, ya nyumbani kwako, ya mtaani, ya kazini na maeneo mengine, kwa sababu ni principle ambayo iko tu hivyo. So kama hili limekaa ndani yako, then utajikuta unachokifanya ni ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kwenye ile Mithali sura ya 14, no 11, sorry, mstari wa 24. Nataka uone kwa sababu it is a ni natural principle, natural law ambayo ina guide. Hebu nisomee hiyo.
Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Umeisikia hiyo? Mwandishi hapa anazungumza, anasema kuna atawanyaye lakini anafanya nini?
Anaongezewa.
Anaongezewa. Alafu azuiaye anapungukiwa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ni kama Mungu labda ana makusudi ya kumbania mtu fulani. Hapana. It is just ni principle ambayo imewekwa. Ni kama tulivyokuwa tunazungumza principle ya umeme. Ni principle tu ambayo ipo kwamba uishi katika hiyo principle, there will be multiplication. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mara nyingine hapa amezungumza neno kubwa, amesema kutawanya.
Amen.
Yaani kutawanya, yani kuachilia tu kana kwamba unapoteza, but in truth you are not losing. You are gaining. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee pale mbele kidogo, mstari wa 7 anazungumza kwenye ile wa Korinto, anasemaje? Anasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, na si kwa huzuni wala si kwa lazima. Nataka unoti hili neno kwa sababu giving imekuwa ikifundishwa kutokea kwenye sheria ya Musa, alafu ikafanywa kama lazima. Lakini nataka nikuambie ukweli kwamba giving haijawahi kuwa lazima tangu hapo mwanzo.
Na makusudi ya Mungu hakuileta sheria katika Torati ya giving ili tu labda kuwabana na kuwalazimisha watu. Ile actually lilikuwa ni kumbusho la nature iliyoko ndani yako, kwa sababu unapozuia kuishi kama vile Mungu amekupa kuishi, unasababisha madhara kwa uumbaji. Bwana asifiwe. Naomba nifuatishe vizuri. Sasa hivi ulimwenguni kuna issue inaendelea ya feminism, si ndio? Mnafahamu hiyo mambo?
Amen.
Hiyo watu hawapendi sana tuseme haya mambo. Lakini kuna issue nyingine zinaendelea za gender nini sijui wanaita gender whatever, si ndio? Ambao tunamuona mzee Trump ameanza kuomba watu msaada wa kumsaidia apambane kuhakikisha kwamba gender zinabaki mbili tu, sababu yeye anajua kwamba za Mungu ni mbili, hizi nyingine tumetunga wenyewe. Kuna gender za ajabu ajabu nyingi sana. Kuna watu wanaitwa gender fluid. Wale jamaa nimekuja kugundua ni wajamaa walafi sana, wana tamaa. Ndio maana waamua kuwa gender fluid, kwamba akijisikia asubuhi anakuwa mwanaume mpaka mchana, afu jioni anakuwa mwanamke. But nature ya Mungu alivyofanya, alimfanya mtu mke na mtu mme kwa makusudi kabisa. Sio tu kwa ajili ya, sio kwa ajili ya kuosha vyombo. Bwana asifiwe. Sio kwa ajili ya kufua. Aliumba mtu mke na mtu mme akawabarikia ili wazaliane. Si ndio? Halo?
Amen.
Wanandoa mlioko humu ndani, Bwana asifiwe kabisa.
Amen.
Yaani ukiwa kwenye ndoa, kazi mojawapo ya kwenye ndoa ni kufanyaje? Hiyo watu wa ndoa hawataki kabisa kusema hiyo mada. Kwani kuna shida gani? Nini kimeingia jamani? Zamani tulikuwa tunapenda watoto, nini kimeingia? Kazi mojawapo ya msingi kuliko zote kwenye ndoa, kazi ya msingi ni kuzaa. Sasa kama si hivyo, unaweza kwani unashindwa kuishi mwenyewe? Si uishi mwenyewe. Mungu alipofanya gender pamoja na mambo mengine mengi aliyokusudia, mojawapo alikuwa anataka mzae. Sawa eh? Ni ukichaa, nisamee kwa maneno nitakayoenda kuzungumza, kwa sababu haya ninazungumza kama mimi. Hayahusu dini yetu, hayahusu mchungaji wetu, mchungaji wenu wangu, hii nazungumza kama mimi kwamba ni ukichaa wa hali ya juu kwa mtu asiyetaka kuzaa na wakati amezaliwa. Yaani mtu asiyetaka kuzaa anapaswa awe yule tu ambaye hajazaliwa. Yeye ndo ana haki kabisa ya kutokuzaa. Lakini the rest, kama umezaliwa, zaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu mpango wa Mungu ni huo, kwamba kuicomplete ile cycle of life lazima mzee Mushi amzae Chris. Mzee Mushi itafika wakati atapumzika, atalala na baba zake. Chris naye awazae wengine na wao waje wazae wenzako. Wakati Chris anaenda kupumzika, wawepo wengine wa kuendeleza yale ambayo Mungu alikusudia endelezwe. Tuko pamoja? So mwanadamu anapoamua kuishi kinyume na ule mpango wa Mungu, maana yake ni kwamba anapingana na kile Mungu anakusudia kukifanya. That was my point. Kwa hiyo mtu anapoamua kwamba mimi naamua kwamba mimi ni jitu lina mandevu, lazima mimi ni mwanamke. Kwa hiyo hili linatutetea tatizo, kwa sababu hatuwezi kupata watoto kupitia hii mwamba, kwa sababu mwamba ameshajitoa kwenye utaratibu. Sawa sawa?
Ndio.
Huyu mtu ameshajitoa kwenye system, yuko kinyume na vile Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuishi kinyume na ile plan, kinyume na ile original plan ni kuzuia yale mapenzi ya Mungu mbele yasiendelee. Tunaenda pamoja?
Amen.
Tunaenda pamoja?
Ndio.
Therefore, tulikuwa mstari wa 7 eh? Anasema mtu atende kama jinsi vile anaona anakusudia ndani yake, kwa sababu ni asili Tuko pamoja?
Ndio.
Kwamba issue nzima ya giving ni asili ya mtu. Sasa hapa siwezi kutukana kwamba kama labda mtu haupractice hiyo ama haukubaliani na hilo ama hauishi hivyo, siwezi kutukana kusema labda kwamba ni kama kuwa shoga, siwezi nikasema hivyo. Sawa? Siwezi nikasema hivyo, lakini inakuwa inafanana hivyo. Sio kama unanielewa, eh? Kwa sababu ni asili Mungu ameiweka watu waishi namna hiyo. Kwa hiyo alipokuja kuileta kwenye sheria ilikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa watu. Kwa hiyo akalazimika kuanza kuwalazimisha watu waishi katika namna yao ili vitu vingine viweze kuendelea. Kuna mtu ananipata hapa?
Ndio.
Tuko pamoja? Ndio maana anazungumza mtu atoe kwa moyo wa kupenda, sio kwa huzuni wala sio kwa lazima, maana Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo gani?
Kunjufu.
Moyo mkunjufu. Naomba ufungue kitabu cha Kutoka sura ya pili. No, sura ya 25. Anayeandika unaweza ukaandika Kutoka 25 mstari wa pili. Alafu tutasoma na Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Tuanze Kutoka.
Mstari wa pili.
Yes, mstari wa pili.
Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu.
Hiyo ni Old Testament jamani, tunazungumza nyuma kabisa kule mwanzo, sawa eh? Mungu anasemaje kwenye mwanzo kabisa? Mungu alizungumza kwamba kutoa ni kwa nini? Ni kwa moyo wa kupenda. Kwa sababu alikuwa anaamini ni kitu ameweka ndani ya huyo mwanadamu. Hebu twende Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12.
Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo.
Halo? Mtu anakubaliwa kwa namna gani? Kwa kadiri alivyo mtu.
Kadiri ya alivyo navyo.
Sasa iangalie vizuri, ni kwamba Mungu anajua the provision ambayo ameshaiweka kwako. Ndio maana hii sio issue ya kuangalia. Maana mimi ninapenda utaratibu wa New Testament Ministries kwamba hatupambani sana kwenye kujua nani kafanya nini, nani katoa nini, kwa sababu at the end of the day kwa kufanya hivyo tunamnyima mtu thawabu zake. Hii ni issue ya wewe kama wewe. Ninamshukuru Mungu tangu tumeanza hii series kuna watu ambao wameshaanza kuifanyia kazi kwa namna ya ajabu sana. Na Mungu awabariki sana wale ambao wameanza kujihusisha na mambo ambayo pengine hata alikuwa siwategemei kuangalia kwenye hayo maeneo, lakini mmeamua kujicommit kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Anasema kwa kadiri ya alivyofanya nini? Ya alivyopewa, kwa kadiri ya alichonacho. Asa ikizungumza hivyo ni rahisi kusema mimi bwana nitawatia buku kidogo hapa sababu ndio nilionayo. So, unaelewa? 10,000 inatosha, ndio nilionayo. 5,000 inatosha, ndio nilionayo. Kwa sisi tulioko nje tutakuamini na tutasema amina. Lakini aliyetoa provision anajua. So anakuexpect kuprovide according to the provision ambayo amekupa. Ndio maana mara nyingine usione shida pale ambapo kwako wewe ulicho nacho ni buku. Alafu ukasema sasa hii buku nitatoa tu ya nini? Hapana. Kwa sababu provider anajua kwamba una nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nisomee, nenda mbele tena kidogo, soma kwenye rudi nyuma, sorry.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 10.
Mpe kwa kweli, mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngeukie jirani yako mwambie I am a provider. Mwambie mimi ni mtoaji.
Mimi ni mtoaji.
Mimi ni mtoaji.
Mimi ni mtoaji.
Kwa sababu Mungu yeye anakusudia kuibarikia kazi ya mikono yako, sio kwa sababu amekuwa amedanganywa na maneno yako au amedanganywa na kutoa kwako. Hapana, ni kwa sababu ni principle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. So wewe ni Mungu amekwisha kuweka ndani yako. Ninachokifundisha hapa sikutakii au sikuletei elimu mpya. Ninataka na kuonyesha tu kile ambacho kiko ndani yako. Bwana asifiwe. And therefore go live that life which God has given you.
Amen.
Ishi kile ambacho Mungu amekupa wewe kuwa. Ishi kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi, narudia, kuwa nani? Kuwa Mungu, kwa sababu ninyi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu issue nzima ya giving ni principle, ni ngumu kucheat au ni ngumu kuweza kuicheat. Hebu tufungulie Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mlishawahi kulifikiria hili andiko liko kwenye New Testament kwamba msidanganyike kabisa, Mungu yeye hadhihakiwi? Ninafahamu kwamba kuna namna nyingine za kithiolojia unaweza ukazungumza, but mimi nataka tu uone as a hii principle iliyoko kwenye haya maneno. Sawa sawa, eh? Nataka tuone hii principle iliyoko kwenye haya maneno kwamba Mungu yeye hadanganyiki, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwenye Excel sheet, kwa wale ambao mmewahi kuiona, ukiweka pale namba ukaandika 10,000 jumlisha 10,000, jibu litakalotoka upande wa pili ni 20,000, si ndio? Haijalishi wewe unaweka ujanja ujanja gani, yenyewe inajua tu principle kama ilivyo. Ndio maana yeye anasema wala msidanganyike, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe hadanganyiki, alisha set up the formulas, alisha set up the rules. So live by the rules and you'll see the results. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari ule wa 10 anazungumza, anasema kwamba naye humpa mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii nafikiri inajieleza yenyewe. Yeye humpa mbegu anayefanya nini? Ya kupanda. Lakini anampa mpanzi anayepanda, alafu anampa chakula anayekula. Sasa naomba unisikilize kwa makini hapa sana. Kuna kitu kinaitwa resource management. Wangapi mnaisikia hilo neno? Resource management. Aha. Kwa lugha ya kwetu ya Kichomba tunasemaje? Ni resource management. Utawala wa rasilimali. Labda tufanye tu resource management, si ndio? Lakini Kiswahili chake halisi ndi utawala wa rasilimali. Actually anachokizungumza kwenye hii mstari wa 10 ndicho anachokisema hicho. Sawa sawa, eh? Anasema kwamba Mungu yeye humpa mpandaji mbegu, lakini mlaji humpa chakula. Sio kwa sababu Mungu anabifu na mlaji. No, ni kwa sababu Mungu ana invest mazidisho pale ambapo panazidishwa na mapunguzo panapopunguzika. Halo?
Amen.
Tuko pamoja? Nipungie mkono namna hii. Kama uko pamoja na mimi unanisikiliza bado. Anasema yeye humpa mlaji chakula, lakini mpanzi humpa nini? Mbegu. Watu wa Mungu sikilizeni. It is not about what you put in the kikapu. Hii message sio kwa ajili ya hiki unachoweka kwenye kikapu hapa mbele kama sadaka. No. Ni wewe na maisha yako. Kwa sababu issue nzima ya kumanage resource ni eneo ambalo Christians hatujaliangalia sana kwa sababu tuna issue ya maombi. Halo? Tumepewa kuomba, kwa hiyo tunajua tutaomba vitu vitaenda vizuri, lakini pasipo kufahamu kwamba huyu tunayemuomba ana principle ambayo ameiweka kwamba yeye anampa mbegu yule ambaye anafanya nini? Anapanda. Anampa mbegu ili azalishe, lakini mlaji anampa chakula. Ndio maana mara nyingine you wonder kwamba kwa nini ninaishi kwenye minimum, yani sijawahi kulala njaa, nipo lakini sijawahi kuongezeka. Halo, leo nataka nije kidogo sebleni tuongee kitu hapo. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Najua tumeshatoa na shuhuda. Najua tumeshatoa mpaka shuhuda kwamba jamani, mimi namshukuru Mungu kwamba yani siishiwi. Yaani naishiwa lakini sikosi. Ule msemo nimeshaupata. Naishiwa lakini sikosi. Kwa nini? Kwa sababu chakula kinapatikana, Ila hela ya kupiga hatua hakuna. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, si ndio? Leo nataka nikuambie tofauti wewe unayenisikiliza. Namshukuru Mungu kwamba amekupa chakula, lakini I want you to see something else, resource management. Ukoje wewe kwenye utawala wa rasilimali? Ukoje wewe kwenye utawala wa rasilimali? Unaitawala vipi kile ambacho unakipata wewe? Financially, namna gani una program? Programu yako ya kifedha iko vipi kama unayo at all? Sijajua humu ndani ni wangapi ambao una plani yako ya kifedha. Yaani kwamba usinyoshe mkono, lakini kwa sababu ukinyosha mkono nitakuwa disappointed. Wakinyosha wachache sana. Lakini nataka tu ndani yako jinyoshe mkono kwamba hivi mimi nina plani yangu ya fedha ya mwaka. Serikali sina plani ya fedha, si ndio? Inaishaga mwezi wa 7. Nina plani yangu ya fedha ya mwaka. Do I have a plan? Because if you do not have a plan, what God will do? Kile ambacho Mungu atafanya ni kwamba atakupa chakula, lakini nothing else, nothing more. Kwa sababu akikupa kingine na chenyewe utafanya nini? Utakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wengine mnaona matajiri wanazidi kuwa matajiri, maskini wanazidi kuwa maskini. Mnaanza kuzungumza mambo ya ratio, sio na vitu gani? No, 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 no. Kuna principles ambazo zina govern universe ambazo hazijui wewe umeokoka au hujaokoka. Mojawapo ni hii. Na ndio maana anawafundisha watu wake, anawaambia jamani, ngoja huo mstari wa 10 tumesoma kwamba yeye anampa anayepanda mbegu. Maana yake whoever mwenye plan ya investment atapata capital for investment. Hello?
Amen.
Most of Christians sisi tumekuwa tunakuwa na mipango, si ndio? Mipango mingi iko kichwani. Ehe. Sawa sawa. Nikisema hapa sasa hivi una idea gani? Wengi hapa tuna idea, si ndio? Naamini kila mtu ana idea, si ndio? Una business idea fulani unayo kubwa tu. Lakini nimekuwa nikizungumza na baadhi ya vijana, business idea zote walizonazo ziko kichwani. And every business idea ambayo iko kichwani is no business idea. Kwa sababu hujawa na confidence enough ya kuitransfer ile business idea to a paper. Maana yake kwamba hiyo business idea bado sio business idea. Ni mawazo, it's a wishful thinking. Na ndio maana ninasema kwa sisi vijana wa New Testament Ministries lazima tuamke kwenye hili, kwa sababu hatutoboi, hakuna njia nyingine ya kutoboa. The only way ni hii hapa, yani this is it. You do not manage the resources that God have given you, you're not going anywhere. I'm sorry to say that. Kama hautasimamia vizuri kile Mungu amekupa, ukawa mwaminifu kwacho, kwa kukitendea kazi kwa uweledi, hakuna mahali unaenda. Why? Kwa sababu it's a godly principle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nafahamu kwamba tunapataga pesa, lakini wengi wetu tukipata pesa tunafanyaje? Yaani unahakikisha ikiisha ndio unatulia. Kabla hela haijaisha, no utulivu at all. Ni Mlimani City, ni sijui wapi, ni Masaki, ni wapi. Hivi unajua kuna watu hapa mnaijua mitaa ya Masaki kuliko kawaida, lakini hamna dili yoyote ya maana ambayo mnafanya Masaki. I will appreciate sana nikiona unaenda Masaki kukutana na watu kupata dili, lakini sio kwenda na Masaki kwa sababu kuna kiwanja kikali Masaki. Kwa sababu viwanja vya Masaki na vyenyewe ndio vile ukiingia vinapiga ule mziki ule wa jazz jazz, kitu kinaanzia shilingi 25,000. Kwa hiyo wengi tunakwenda kwa sababu kuna kiwanja kikali Masaki. But let me give you this trick. Katika principle tulizozisoma iko mojawapo. Nenda pale ili ukutane na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu ile inayokusumbua at least kaa nao wao, angalau wakupe light ya mambo mengine ulimwenguni yanaendeleaje. Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo hii principle Mungu anatufundisha lazima uwe na plani mkononi ambayo uko umeipitia thoroughly, ukaithibitisha beyond reasonable doubt, and then provision itakuja kwa ajili ya hiyo. Complain yetu wengi vijana ni nini? Mitaji, si ndio?
Ndio.
Yes, nashukuru Bwana Peter pale amenieleza vizuri, amenielewa vizuri. Complain yetu kubwa vijana wengi ni mitaji, si ndio?
Ndio.
Lakini Mungu anaangalia watu ambao wanayaelewa haya mambo, ambao kwao wao mtaji sio kikwazo, kwa sababu maisha yao wenyewe yana present mtaji. What do you have before huo mtaji? Kwa sababu kuwa na plan ambayo umeifanyia kazi ikakaa sawa sawa kabisa kwamba hii sasa iko vizuri, plan iko sawa sawa, kilicho miss ni hela. Hela ikija ikitokea, ndio ile watu wanasema una bahati. Shai kusikia hilo neno eh? Kwamba huyu jamaa ana bahati kishenzi, yani alipiga bingo fulani hivi ndio hapo hapo akawa ametoka. Listen to me, hiyo hiyo bingo aliyopiga ungepewa wewe, bado ungekwepo pale pale ulipokwepo, kwa sababu haijakutana na maandalizi kwako. Bwana Yesu asifiwe. What is your mark in this nation? Ninyi si ni watu wa juu, si ndio? Halo, watawala mpo?
Tupo.
Watawala mpo?
Tupo.
Yaani usiogope kwa sababu hili dongo nakuja kukukandika nalo. No, watawala mpo. Unatawala nini? Katika hii nchi ya Tanzania, with all the resources, what's your share in this country? Nataka tu ujiulize hii kitu, na niko serious kabisa na wewe. Hata kama kazi yako unalipwa mshahara wa 50,000, nataka niko serious kabisa. Wewe share yako kwenye nchi ni nini? What do you own in this? Una nini kwenye hii nchi? Yaani kwamba ni nini ambacho Mungu akitaka kukuondoa hapa anaweza akakubakisha angalau. Una nini kwenye hii nchi? Kuna mtu mmoja anasema iPhone 16. iPhone 16 is a liability. Bwana asifiwe. That's a liability.
Amen.
It's not an asset. But I am telling you, mtu aliye na hata kama ana eka moja kule kunaitwaje, si Kidomole, si wapi kunaitwa huko juu. Hata kama ana eka moja, I am telling you huyo mtu ni tofauti na wewe kwa sababu anamiliki asset.
Amen.
Vijana wa sasa hivi, we are all running with the things ambazo zina cost money. We do not invest. None of us ambaye anafikiria kwamba to buy a land, none of us anafikiria, ukimuuliza anasema nitafanyia nini hiyo ardhi? Utafanyia nini hiyo ardhi? Are you serious? No, vijana wa NTM tuamke. Hallelujah.
Amen.
Nimeshangaa sana, ninaona kwenye mtandao bana kuna kiwanja kinauzwa kimepimwa kabisa kina nini, kinauzwa shilingi 800,000. Kina hati. Yaani maana yake huyo mtu anakuwa na hati kwa 800,000. Lakini kisinia shilingi ngapi? Kisinia. Kisinia huwa kinakuwa kama bei gani? Laki, laki na 20. Watu wa visinia si mpo humu ndani tu, mnanisaidia haraka haraka ili tusipoteze muda. Si ndio? Asa ina maana hicho kiwanja ni visinia 8 tu, yani visinia 8 kwenye mwaka mmoja ungekuwa na hicho kiwanja. Kuna mtu ananisikiliza humu ndani? Guys, listen to me. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Oh, Mungu mimi amenituma kuonyesha mlango tu, kufungua mlango, lakini sio kukupitisha kwenye huo mlango. Nitaomba na nimedhamiria kuomba kabisa. Baada ya hii, kuacha wiki hii ile inayofuata, Sunday ile ya wiki yenyewe tutakuwa na very special prayers hapa. Hizi wiki tutakuwa kwenye prayers za maandalizi. Na nitakwenda kumuomba Mungu sana. Lakini listen to me, the only thing I can do is to open the door. Nikishafungua mlango sina ninachoweza kufanya zaidi ya hapo, kwa sababu success ni maamuzi ya mtu binafsi. Niliwaambia humu ndani kwamba mafanikio sio kitu cha kilele mama hata siku moja. Lazima uwe umedhamiria na umeamua kwa makusudi kabisa, ndio unaweza kukutana nayo.
Amen.
Issue ya success, my friends, sio issue eti tutakuja kuombana ombana basi njooni tuongee, kuna mambo fulani njooni tuongee. No, people are paying. Juzi nimeona hapa kuna meeting fulani hivi, kuattend ile meeting kwa city moja ni shilingi nafikiri 500,000. Kuattend kwenye meeting ambayo hupewi chochote, ni kwenda kuingia tu kwenye ule mkutano, shilingi 500,000. Kwa sisi walokole unasema, ye, ya nini? Ya nini? Nita Google. Let me tell you, ka Google, si Google ipo. But you won't get kile ambacho mwenzako ame. Success, ndugu zangu, sio kitu lele mama. So every one of us lazima uweke bidii. Ndio maana nilianza na ile principle ya kwanza, working hard. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's a decision. Na hii decision lazima uifanye wewe mwenyewe. Ukishaona kwamba wewe ni mtu ambaye unasema nitakuja alafu huji, success is not with you, haiji kukutana na wewe sehemu yoyote. Hello?
Amen.
Wa kukutana saa 7 unakuja saa 9. Nataka nikutangazie umaskini kuanzia sasa hivi. And I am serious about this. Let me tell you, hautapata mtu mwingine wa kukuambia huu ukweli. Motivational speakers mnawalipa, hawatawaambia ukweli. Mimi ninakuambia ukweli. Kama tabia yako ndio hiyo, unasema nitakuja, unapanga meeting ya kuja saa 7, unakuja saa 8, saa 9. My friend, forget about this business. Tuache tuendelee mbele, wewe baki. Subiri uzurure tu, tutaandika kwenye nani yako ya mazishi, utakuja kukuzika pale kwamba marehemu alizaliwa mwaka fulani, akazurura zurura mpaka mwaka huu amekufa, kwa sababu huna ulichoacha. No legacy, no nothing. Success is not for weak people. Success is not for weak people. Na ndio maana nina uchungu sana na walokole, kwa sababu kuna namna tumejifunza tukawa na watu wa kutiatia huruma, watu tunaotaka tusaidiwe saidiwe. Hata hii biashara ya kujengewa majengo ya makanisa inabidi tufike mahali tuachane nayo, tukatae. Wewe unanijengea we nani? Yaani we nani? Sawa, unanichangia mabati, we nani? Kwa nini unichangie? Kwa nini mimi nisikuchangie wewe? Kwa sababu who is the provider? Provider ni wana wa Mungu. Lakini namna fulani hivi ya mafundisho ya kutiatia huruma na zile nyimbo zetu, angalia baba, angalia baba, zimetutengeneza tumekaa kwenye sehemu ambayo tunataka tuonewe onewe huruma. Tukienda lunch unataka ulipiwe, tukifanya sio kitu gani unataka wewe. Yaani umekuwa ni mtu wa kutaka kubebwa bebwa. Ukija kanisani hapo unataka wengine ndio walipe renti, wengine ndio walipe umeme. Wewe upo tu, yaani umetulia na uko very comfortable. Unfortunately, very comfortable. Mchungaji si atakuja, atatafuta tu hela mafuta, atakuja. Hapo umeshajiandaa kuja kuombewa. Umeme utakuwepo tu, wataweka. Si wapo kina nani wale wataweka. By doing that, you are disassociating yourself with success. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
What is your mark in your family? Yaani ni nini ambacho kwenye familia watajisikia vibaya sana wewe ukiondoka? Ni nini ambacho umefanya kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu? Nini ambacho unafanya pale kazini ambacho kitafanya watu wahangaike siku unaondoka kazini? Kwa sababu kwenye kazi zetu za kuajiriwa kuna watu ukiondoka wanamshukuru Mungu, si ndio? Kwa sababu kuvunja mkataba ni changamoto. Hapa kanisani, hapa tutawakumbuka kwa nini? Hapa kanisani. Yaani wewe kama wewe hivi tutakukumbukia nini? Yaani siku ambayo haupo tutasikitikia nini kwamba angekuwepo fulani bwana. Pale Mungu amekuweka, you have to leave a mark. Sawa sawa eh? Kwa sababu konkara yoyote lazima aache alama yake, kwa sababu hakuna anayetawala kinyonge hata mmoja. Sawa sawa eh?
Ndio.
Wanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu ndio wafanya nini?
Na wenye nguvu.
Wanauteka. Kwa nini anazungumzia issue ya nguvu? Ni ile nguvu ya kutoa mapepo. It is more than that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So manage your resource. Asa, listen to me. Haya mafundisho siwezi kufundisha yote mpaka mwisho, lakini nimekufungulia mlango wa kuendelea kujua maeneo yenye matatizo ambayo unatakiwa ukaya address. Tunaelewana?
Amen.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Babu Moto, tuko pamoja? Kuna maeneo unabidi sasa kwenda kuanza kuyaangalia baada ya kujua kwamba okay, ninafanya mambo mengi sana lakini niko hapa hapa ninapiga mark time. There is something ambayo nataka niangalie, isije kawa Mungu amekusudia kunipa chakula tu kwa sababu haoni upandaji ndani yangu. Bwana asifiwe. Mnakumbuka kwenye Mathayo sura ile ya 24, 25 mstari wa 14 pale na kuendelea, anazungumza ile issue ya talanta, si ndio? Mnakumbuka ile story eh?
Ndio.
Wale walipewa 5, 3, 2, sijui mwingine moja. Wale wengine wote walikwenda wakazifanyia kazi zile talanta zikazaa. Talanta ni nini jamani? Talent. Bwana asifiwe. Watu wenye talent humu ndani. Kuna watu wana talent za kusuka, kuna watu wana talent za nini, kuna watu wana talent za kuimba, talent za kucheza.
Amen.
Talent za kujenga majengo, sijui talent kile Mungu amekupa, that uniqueness that makes you. Sawa sawa?
Amen.
Yule mmoja, very interesting, yule mmoja akasema, nalijua kwamba wewe ni mgumu sana. Kwa hiyo nikaamua kuificha ile talanta ili nisije nikaipoteza. Ukafanya nini? Ukaja ukanimind, shika hapa talanta yako, tuachane kwa amani. Aliyokutana nayo hayakuwa mema sana. What was the issue? Ni kwamba hakuwa mzalishaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nafikiri Mungu alimuona yule bwana, alimuona tangu mwanzo, ndio maana hakumpa tano, akampa angalau moja, na ile moja hakuizalisha. What are you doing with that which God have given you? Hello?
Amen.
Unafanya nini na kile ambacho Mungu amekupa? Unafanya nini na ile talent ambayo Mungu amekupa? Unafanya nini na hizo resources ambazo Mungu amekuamini nazo? Principle nyingine ambayo nakwenda kuitaja, the principle of honor. Principle of honor. Yaani ninaomba uhakikishe hili unalisikiliza. Nataka nizimalizie hizi alafu tutaenda vizuri. Principle of honor. Nafikiri hili ni neno ambalo linamaanisha pia, unaposema to honor ni kama to revere, si ndio? Sawa sawa. Na revere na yenyewe ukiangalia ndani tunaikuta worship in there, si ndio? Kiswahili cha ili neno sijui nitaliwekaje, lakini mnaelewa nikisema honor, si ndio? To honor ni zaidi ya kuheshimu. Sawa sawa, eh? Ni zaidi ya kuheshimu. Ndio maana neno jingine linatumika revere, ambalo ni kama worship. Yaani kuna Kiswahili chake si tuiwekeje? Okay. Basi naomba tuizungumze, alafu maybe somewhere in between tutaipatia neno zuri. Yes. Yes. Yes, Apostle amenisaidia kidogo hapa, ni kama ile heshima na adhama. Si mnakumbuka ile heshima na adhama? Si ndio kumuadhimisha? Yes, that's why it's going to a bit of like worship kind of. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu naomba fungua kitabu cha Waefeso sura ya 6. Tusome mstari wa 2 na wa 3. Tuiangalie hii kanuni, ni kanuni ya muhimu sana kwenye maisha yetu, lakini pia ni kanuni ambayo adui ameivuruga kidogo kwetu. Lakini hebu naomba leo tuipitie, tuiangalie. Sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani pia utaikuta kwenye kitabu cha Deuteronomy 5:16, si ndio? Utaikuta kule kwenye hiyo ni Kumbukumbu la Torati. Anasema hivi, Scripture says, honor your father and your mother. That is the first command and that has promise. Mstari wa 3. The things will go well with you. You will live longer, long time on earth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mara nyingine sisi vijana, especially kwenye hii dispensation tulionayo, ambako tumekuwa ni watu tunajiuliza kwamba I've tried everything and things are not going well with me. Nimejaribu mambo mengi sana, lakini haya mambo sioni kama yanaenda. Mambo yangu hayaniendei sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko humu ndani na mambo hayakuendei sawa sawa, asubuhi ya leo nataka nikwambie mambo yako yanaweza kwenda sawa sawa.
Amen.
Kuna principle tu ya kimungu ambayo unatakiwa uielewe. Kwenye lugha ya Kiswahili ametumia neno waheshimu baba yako na mama yako upate heri duniani, si ndio?
Ndio.
Hii imekaa kiupungufu kidogo, kwa sababu ukishasema shikamoo mzee, unahisi kama umemaliza swala la kuheshimu. Unahisi kama issue ya heshima ndio umeitimiza. Ndio maana nimeanza kwa kutranslate issue ya Hana. Halo? Hebu naomba wave namna hii niwe na uhakika kwamba tuko class moja pamoja. Wave tu kwa hivi. Ndugu zangu, anasema hii ndio amri pekee yenye nini? Yenye ahadi. Lakini hii ahadi anasema ili mambo yako yaweze kukuendea sawa sawa, you must honor. Kuna kijana mmoja alikutana naye, alikuwa anasema kwamba alimwambia mama yake kwamba bwana, usinisumbue mimi, kwanza ungechelewa wewe ningeweza nikakuzaa. And then unafikiri kwamba in your life utatoboa. Sasa hii naizungumza, najua walokole kama inawakata kidogo, mko ndani ya Yesu, si ndio? Mmebadilishwa tayari, mmezamishwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo ninyi sio wa ulimwengu huu, ninyi ni wa mbinguni. Lakini nataka nikwambie, kama umezaliwa na una wazazi, yani ulifanikiwa ukazaliwa, kuna principles za kimungu ambazo huwezi ukapingana nazo ukatoboa salama. And one of them is honoring your parents. Na hana sio kusalimia, it is more than that. Ndio maana nimetumia neno revere, neno ambalo ni kama worship. The parents, you have to give them kile ambacho they deserve, ambayo ni nafasi kama nafasi ya Mungu. Kuna mtu unazungumza naye humu ndani leo. You might have been here, unahangaika kwamba mambo yako hayaendi, unaona kama sitoboi, nafanya biashara. Ngoja kwanza nikuambie, hii kitu ni principle ya kimungu kabisa. What are you doing to those old men and women? Haijalishi wameokoka au hawajaokoka, haijalishi wanatambika kiasi gani, but you have to honor them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni assignment nataka niwape vijana wote wa kanisa hili. Angalia relation yako na wazazi wako iko vipi. It has to be intact. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba walinisomesha ilikuwa ni wajibu wao. Listen to me. Ni kweli unaweza ukawa unaiona kama ilikuwa ni wajibu wao, but maisha yako my friend hayana definition without them. Ninajua kabisa ninyi mnataka niwaambie kwamba maisha yenu hayana definition without Christ, si ndio? Si sawa sawa eh? Lakini ngoja niwaambieni ukweli. Yeye ameshazungumza hapa kwamba so that your things may go what? Kwa hiyo Kristo utamuona mbinguni utaenda, but your things here won't be well. Si una Yesu, si ndio? Yesu ni amana ya kweli kabisa. Ukimpokea Yesu, yani mambo yako ni safi kabisa, unaenda mbinguni, si ndio? Na mbinguni utakwenda, lakini hapa utoboi. Hana your parent. Halo? Najua hii inawezekana labda hukuitegemea, lakini ndo hivyo tu. Kwenye notes zangu wakati naandika nikaandika kwamba hii kanuni inafungua mlango ya kupokea, kwa sababu ni kanuni inayoimarisha au inayoashiria kutambua. Sawa sawa, eh? Unapofanya tendo la heshima, la kurevere, unapofanya tendo lile la adhama, ni kanuni, I mean, ni kiashiria kwamba unatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanifungulia kitabu cha Mathayo sura ile ya pili. Yesu alipokufa sisi wote tukapokea msamaha wa dhambi. Wangapi wanakubaliana na mimi kwenye hilo? Halo? Biblia inasema kwamba yeye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tukubaliana hilo?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu anachukua dhambi gani?
Ya ulimwengu
Ya ulimwengu moja ama mbili?
wote.
Yote, dhambi zote za ulimwengu, si ndio? Lakini yet kuna watu watahukumiwa kwa sababu ya dhambi. Ulishawahi kujiuliza what is happening? Wengine wametumock kwenye hilo, wamesema kwamba basi kama kuna watu watahukumiwa then Yesu hakuja kuondoa dhambi za ulimwengu. Lakini issue iko hivi, Yesu alikuja kuondoa dhambi ya ulimwengu kabisa na akaachilia msamaha, but the issue ni kwamba anayeutambua msamaha ndio anapokea msamaha.